Katibu mkuu wa afya ya umma nchini Mary Muthoni aliongoza maafisa wengine kutoka serikali kuu na hata ya kaunti kwenye kikao cha umma ambapo walipata kueleza programu tofauti zinazotekelezwa na serikali, huku pia wakitoa nafasi kwa wakazi wa Isiolo kuuliza maswali na kujibiwa moja kwa moja. Haya yote ikiwa ni katika mpango wa Jamii Imara Mashinani.
Na sisi kama timu ya serikali tumekuja hapa kwa sababu ya ile maneno tunasikia kidogo kidogo kwa ground. Mara unasikia mtu anasema SHA haikunifanyikia, unasikia mtu amesema kwetu barabara iko na potholes, umesikia mambo ya insecurity, tumesikia mambo ya employment, mambo ya certification in which the chairman is here. Na ile maneno yote serikali inaweza kufanya, na tumegundua ya kwamba the only way we can sort these issues is coming down to the common mwananchi. Let the mwananchi ask me the questions because I am the policy maker. I am the one who wrote the issues around all the policies that are coming down. Kabla ifike kwa rais, inapitianga kwa mikono yangu, inapitia kwa mikono ya technical officer, inaenda kwa directors, inaenda kwa higher executive directors ama CEOs. Ikitoka kwa CEOs inaenda kwa PS, ikitoka kwa PS inaenda kwa CS, kutoka hapo inaenda cabinet. Alafu sasa inakuwa rais anatangaza, inakuwa policy, rais anatangaza. Sasa sisi wenyewe wenye tumetengeneza hizo policies tunataka kukuja hapa mashinani, na ndio maana umeona tumejiita Jamii Imara Mashinani. Jamii ikiwa steady pale mashinani, then the country is good and we are all okay. Kwanza kabisa ningependa kusema mambo ya SHA. SHA imekuwa na changamoto hapo mbeleni, lakini kwa saa hii tumeenda kwa individuals. Wewe niambie ulienda hospitali gani, ni wapi haikukufanyikia, ndio turekebishe. Kama hiyo hospitali wamefanya ukarabati, basi sisi wenyewe tutakuja na KMPDC ndio waweze wakarekebisha. Kama ni madaktari hawako wa muhimu, kama ni mambo ingine infrastructure, kama ni equipment, basi tutajua. Lakini sisi na county government na national government tumeshikana vizuri sana na CEO, Chief Officer wa Health ako hapa kutoka county government ya Isiolo kutuambia ni nini wamefanya, mambo ya equipment, tumeleta CT scan na equipment zingine zenye atatuelezea, na hiyo ndio mwenendo tutataka kuendelea. Hakuna patient wa national government na county government. So there is no way the national government or the county government can work in silo. Lazima tushikane mkono ndio tuendelee kuendeleza hii maneno ya afya vizuri. Hapa Isiolo mimi nimetembea tembea, nimekuja jana nikaona kuna market inaendelea, nikaona kuna affordable housing inaendelea, nikaona ile barabara ya Mogadashe
Isiolo Modogashe.
Isiolo Modogashe inaendelea, Abattoir inaendelea na mambo mingi sana. Watu wenye wako kwa serikali wako viti za cheo kubwa wako hapa, wametoka hapa Isiolo, tukianzia na PS mwenzangu, na amenituma na salamu kwa watu wa Isiolo. PS mwenzangu, PS wa Petroleum anatoka hapa Isiolo. Kwa hivyo na pia ma CEOs, ma chairs wametoka hapa Isiolo. Watoto wa Isiolo wako kwa serikali. Mambo ya maji, mtoto wenu hapa Josephine ametoka hapa Isiolo na amewaelezea venye wanaendeleza maneno ya mambo ya maji na kuchimba boreholes, na kuna zile mambo watu wa Isiolo wameulizia maji wakaribie. Mambo ya CHPs, tukishikana na governor wenu tunakaa vizuri sana kwa sababu CHPs wanafanya kazi mzuri. The 660 CHPs wenye tuko nao hapa Isiolo, kwa sababu tunataka mambo ya kiafya ikuwe inashikiliwa pale mashinani kabisa. Sasa mimi ningependa kuwatangazia, msingoje rais ndio muulize maswali. Sisi ndio wenye tunashikilia hapa chini. Sisi ni kupeleka tu report, tunapeleka Lakini kama kuna mtu ako na swali, tunakuja. Jamii Imara Mashinani ni tukutane, tujadiliane na tushirikiane bila vita. We want harmony in this country. We want peace in this country. We want decency. We want people to be treated with dignity. Kwa sababu hiyo Singapore mnasikia, sisi wenyewe katika Ministry ya Afya, sisi hata tuko na ticket. Tumetengeneza laws, tuko na Digital Health Act of 2023, tuko na Facility Improvement Act of 2023, tuko na Social Health Insurance Financing Act of 2023 na tuko na Primary Healthcare Act ya 2023. Saa hii tunatengeneza law ya kusema patient safety, mambo ya patient safety. Sasa sisi Singapore tumejitayarisha, labda tumebakisha tu kuweka ile ndege mafuta ndio tuende, lakini tuko tayari na tumeshikilia mwananchi kikamilifu.
Kwa majina ni Mheshimiwa Aden Chairman Anita. Tumekuja hapa Isiolo leo kwa Jamii Imara Mashinani kama national government. Madhumuni ile imetuleta hapa ni nini? Sisi kama wafanyakazi wa serikali ambayo kiwango ya juu, President anaenda kila mahali na kueleza mimi nimefanya hii, hii, hii kwa baraza, na watu hawaelewi vizuri. Tuliamua ya kwamba sisi tukae watu kwa town hall tuongee na Wakenya vile leo sasa tuliuliza swali, tulipatia watu nafasi ya kuuliza swali na ma board directors na chairman hata county commissioner, tulijibu swali na watu wamefurahi. Mbeleni watu wanaona tu president anajibu kila kitu. Hapana, president ameandika watu na kila mtu ako na kazi fulani, na hiyo kazi fulani inafika mashinani. So if sisi kama leaders hatupeleki information kwa wananchi, nani atapeleka? Ndio tunazunguka Kenya kuhakikisha kwamba ile mradi president ameweka kwa ma counties, pia sisi tuongeze nguvu, tueleze Wakenya. Hapo mbeleni vile mwenzangu alikuwa anasema policies zetu, we have very good policies na zote zimeandikwa kwa kitabu. President Ruto alitoa ile policy iko kwa vitabu akafanya kwa action, na hii ndio inachanganya watu, hiyo action hawajawahi kuona. Sasa pesa imeingia Isiolo County, you cannot count within these 3 years and even other part of the country, na hiyo pesa imefika kwa wananchi.
So Dr. Mahmoud, Chief Officer Health Services Isiolo County. Leo hii tuko na furaha sana kuwa na mgeni ambaye ni Madam PS kutoka Nairobi, the Public Service, I mean, Principal Secretary wa Public Health. Amekuja kututembelea, kuja kusikiza watu wetu wa Isiolo kwa ile tunaitanga in the true spirit of devolution. Ameamua kuja mashinani na kuwasikiza ni shida gani wako nao, na tumeongea mengi, watu wetu wa Isiolo wamesema mengi kuanzia mambo ya madawa ya hospitali, mambo ya mashini, tumeongea mengi vile tumeshikana pamoja na serikali kuu kuleta mashini tofauti ya kufanya vipimo hapa kaunti ya Isiolo. Mambo ya madawa leo tu pia tuko na ndugu yetu hapa hivi Ejersa, mtu wa KEMSA, tumeongea na mambo ya madawa. Sasa shida ya madawa zitaisha. Na mambo mengine ambayo tumeongea mengi kuhusu SHA. SHA tumeomba kwamba tutafanya registration ya kutosha ndio tuanze kupata malipo, sababu usipofanya registration ya SHA hatuwezi kupata pesa kutoka serikali.
Tumesema UHC ambayo imeandikwa kwa vitabu miaka mingi, over 30 years, ikuwe actualized under the leadership of His Excellency the President na waziri wetu Duale na PSS wetu Muthoni na Dr. Oluga. Tumesema ya kwamba tutasaidiana, tusemezane, UHC ikuwe reality. Mambo ya financial sustainability through SHA it's a reality, kila mtu anaona. Mambo ya harambee sasa imepungua kabisa, harambee ya medical. Mambo ya human resource for health imetengenezwa kabisa. We have professionals now attending to our people. Digitization ya health iko upbeat sasa, transparency, traceability, auditability ya kila action katika health inafanyika, na kufanya UHC kuwe real, commodity security inafaa kuwa kipaumbele. Nawaambia kwamba just one year ago, 1.5 years ago, tulikuwa 38 to 40% refill rate.
Saa hii tuko 90-91% refill rate. Hii inamaanisha kwamba tunafaa kushikana sasa na magovernors na county establishment na KEMSA na national mechanisms tuhakikisha kwamba counties wanachukua dawa kutoka KEMSA, tuhakikisha wananchi wetu wanapata meaningful UHC. Bila kupata dawa, mambo ya hakuna dawa, UHC haitakuwa reality. And for the last 30 years we've tried UHC, we want it to work now. Na tunasema rais wetu, asante sana for your leadership, na hiyo refill rate saa iko juu, governors ni ku draw down to na
Ni director katika shirika la Water Sector Trust Fund, shirika moja agency ya serikali katika Wizara ya Maji, na tumekuja hapa leo kama government officials na directors because sisi ndio implementers ya dream ya ile rais ameweka, the blueprint that he has put on, ni sisi ndio tuna implement. So tumekuja hapa mashinani kushirikiana na watu kuwauliza maoni yao, na tumechukua maswali yao, tumejibu. Tumekuwa na directors zaidi ya 30 kwa kila wizara, wale wa maji, wale wa afya, wale wa barabara, wote wamekuwa hapa. Tumejibu maswali ya wananchi kwa sababu kuna maendeleo ambayo yamefanyika, lakini kuna wananchi ambao hawajajua kwamba kuna maendeleo ambayo yamefanyika. Kwa hivyo tumekuja kuwahamasisha na kuwaeleza kwamba serikali inafanya kazi na tumefanya kazi katika both Isiolo South and Isiolo North constituency. Kwa hivyo tuna furaha sana na tumeona kwamba wananchi wameridhika na wamefurahia, na tumeona Isiolo is a 80% two-term zone for this government.
Once again, Kiero from the Kenya Institute of Mass Communication, where most of you, of course, have undergone through a communications training. So when we are doing communication, ama wakati tunafanya mambo ya communication, tungetaka kuhamasisha umuhimu wa kuwa ya kwamba serikali ambayo imekuja siku ya leo, tumeona mashirika tofauti yakiwa represented siku ya leo. Hayo mashirika yote yametoka ama yametengenezwa na serikali. Serikali inatengenezwa namna gani? Serikali inaundwa na vyama. Serikali ya wakati huu imeundwa na chama tawala, chama cha UDA ambao tulichagua mwaka wa 2022. Hicho chama wakati kilichaguliwa, Rais President akachaguliwa Ruto, akatengeneza ministries, akachagua ministers, akachagua PSs, akachagua directors, na sasa ndio tuko hapa siku ya leo. Hicho chama, chama imara, ambacho pia juzi nimeona watu wa Isiolo, nyinyi ni watu wangwana sana. Manake mmekataa, mkasema mnataka kukaa kwa serikali, mkachagua chama tawala na mkachagua mjumbe wa UDA. Hicho chama siku ama tarehe 7 mwezi ujao, in the next few days, tarehe 7 mwezi wa 3, tutakuwa na chaguzi katika kila polling station nchi ya Kenya. Kufanya nini? Kuchagua viongozi wetu wa chama tawala. Hao viongozi mtachagua katika mashinani tarehe 7 watakuwa ndio viongozi watakuwa wanaketi na president wetu mpendwa kupanga serikali ya 2027. Asanteni sana.
Jina naitwa Edwin Kongo Kuria, Deputy County Commissioner hapa Isiolo. Leo yangu ni kurudisha shukran kwa Madam PS na wageni wale wametoka Nairobi kwa yale wamekuja kutuonesha kuhusu miradi ya serikali. Tumefunzwa ama tumejibiwa maswali zetu ambayo zilikuwa zinakemesha wananchi, na moja wapo ya zile maswali tulikuwa tunauliziwa ilikuwa kuhusu maneno ya usalama. Ningependa kusema hapa serikali imeweka mikakati tofauti ya kuhakikisha usalama imekuwa imara huko Isiolo. Ya kwanza ni kutuma Deputy County Commissioners wawili to Oldonyiro and Sericho sub-counties ndio waanzishe miradi ya serikali huko. Hiyo ni kuleta huduma za serikali karibu na wananchi, na ofisi ya Deputy County Commissioner kawaida ndio inaanzanga, ndio kutoka hapo hata zile ofisi zingine za usalama zitawafuata. Kitu ingine ambayo ningependa kuongelea ni kuhusu maneno ya operation ambayo inaendelea saa hii. Kumekuwa recovery ya bunduki kadhaa, risasi, mifugo na bado inaendelea. Ninaomba wananchi waendelee kupatia zile shirika ambazo zinahusika support ndio tuweze kuendelea na hiyo kazi. Maneno ingine ya usalama ni mimi na wewe. Lazima shirika zote, wananchi, county government, national government, NGOs, CBOs, kila mtu ahusike. Hakuna mmoja wetu ambaye atafaulu peke yake, na hakutakuwa na maendeleo yoyote ambayo itaweza kuendelea kama hakutakuwa na usalama, kama hakutakuwa na usalama.
Nikiripotia Kamachu TV, itaripota 001 Jombi Kamachu.